Shwari shwari.
Fresh kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge?
Hapana, ndo matokeo tumeyakubali fresh. Hatuwezi kukataa kwa sababu ndo mchezo ulivyo.
Kwa shangwe zote mlizokuwa nazo kuanzia mchana mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa tuna vibe, yani mpaka sasa tuna vibe. Hatujapooza kivile, lakini ndo matokeo tumeyapokea fresh.
Labda kwa namna ambavyo mchezo wa leo umeushuhudia, umeonaje?
Wamecheza vizuri, lakini kilichotusababisha tupanic ni ile kadi. Kadi ile imetokea ndo imetuvuruga na imetutoa kwenye mchezo. Hivyo tu yani.
Ile kadi ilikuwa halali au sio halali kwa upande wako?
Sasa tayari viongozi wameshaamua, ndio hivyo, inabidi iwe halali kwa sababu tayari mchezaji amepigwa red na katoka.
Kwa namna ambavyo Dodoma Jiji mmecheza kwa nguvu sana siku ya leo, unadhani kitu gani ambacho kimesukuma sana Dodoma Jiji kucheza kwa nguvu kama hivi?
Kwa mechi ijayo naamini tutashinda vizuri. Asante.
Asante sana. Eh bana, sioni hapa na mzee. Kama kawa.
Kama kawa bwana.
Hebu tuambie kwanza unaitwa nani mzee?
Acha tu.
Naona moto umekata.
Sio moto kwamba umekata, au ni matokeo. Yaani mtu ambaye akubali kushindwa sio mshindani. Sisi ni washindani ndio maana tumekubali yaliyotokea.
Mchezo wa leo Dodoma Jiji unadhani wameperform wapi, kilichofanya wacheze vizuri kuidominate Simba, lakini pia wamefaulu wapi mpaka wametawala muda wote, na kitu gani kimewafelisha sana leo?
Yaani mimi sioni kwamba wamefeli kwa sababu wamechukua mazoezi muda vizuri sana, yani wapo vizuri, wapo good. Kwa hiyo sioni kama wamefeli. Hao ni mambo tu ya kawaida, yani ushindi, bahati mbaya tuseme. Lakini wapo vizuri, yani kama ni vizuri wapo vizuri.
Pamoja sana. Bosi vipi? Aisee mzee, nimekupata hatimaye.
Nakwaje?
Fresh kwema.
Poa poa.
Hebu tuzungumzie labda tuanzie hapa kwenye ile kadi nyekundu. Wewe kwako umeonaje?
Kifupi sio kadi nyekundu tu, yani refa hakuridhisha kiufupi. Kwamba alikuwa anaridhisha mchezo lakini yani kama kuna namna fulani ya kutengenezewa magoli hivi sawa. Kwa hiyo yani hatukuridhika sana mchezo namna ambavyo refa ambavyo amechezesha. Kwa hiyo kifupi hatujalizika ni hivyo yani. Lakini mchezo mzuri, wamepiga mpira mzuri Simba na Dodoma Jiji pia tumecheza vizuri. Kwa hiyo tumecheza vizuri ila tu refa ameamua kutuangusha.
Lakini Dodoma Jiji imecheza kwa nguvu sana na hatimaye mmepelekea majeraha kama matatu pale kwa upande wa Simba, wachezaji watatu wametoka kwa ajili ya kujeruhiwa. Nadhani kitu gani ambacho kimekuwa?
Wachezaji wenyewe tu makini wao wanashinda kujilinda kama wachezaji wa Simba, na sisi mbona wamefanya faulu tofauti tofauti, lakini tumeweza kusolve na tumeenda vizuri, ila tu wao wenyewe wamejilegeza na wameshinda kumeta mchezo.
Kumekuwa na motisha ambazo zinatolewa na viongozi wa serikali wa mikoa kwa ajili ya timu za mikoa kama hivi. Kwa upande wa Dodoma unadhani motisha hii ilikuwa chachu ya wao kuweza kukaza kwenye mechi kama hivi?
Ya, ni nzuri kwa sababu ukizingatia Dodoma Jiji wako vizuri, kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kuchukua mambo ambayo wanazungumzia, kwa hiyo hivyo fresh. Hebu niache kidogo maana siwezi kuongea vizuri.
Kwa hiyo huu moto tuendelee kuona siku zote kwenye timu zote.
Amini. Iko vizuri.
Brother niambie.
Simba wamebebwa.
Simba hawana kitu. Simba yani mpira wao mara ya kwanza na mpira wa sasa hivi Yani tuseme kuanzia refa, Simba wote ni majipu.
umebadilika.
Haiwezekani wampe kadi nyekundu isiyo ya lazima. Haiwezekani. Kwa hiyo shoti Simba hawana uwezo. Yaani watu wamecheza pungufu mmoja lakini wameshinda moja. Kwa hiyo shoti kwanza mpira wao ni butubutu. Magoli yenyewe ile ni offside. Kwa hiyo ile pale hawana kitu. Simba wajue tu kwa hawezi, yani tunawakera hawana kitu japokuwa wameshinda, ila shoti hamna kitu, wamebebwa. Ndio refa amebebwa.
Ratiba kimataifa.
Ndio refa amewabeba.
Ratiba kimataifa.
Kimataifa atakamilisha
Wakamilishe ratiba. Hamna kitu.